Hello, good morning mtazamaji wa Mizpah TV na karibu sana kwenye kipindi ukipendacho, kipindi cha Juzi ya Kuogofya. Kipindi cha Juzi ya Kuogofya ni kipindi ambacho kinakuletea hadithi za kusisimua, hadithi ambazo zinaelimisha na hadithi ambazo zinakanya. Na siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya hadithi. Nakuambia ama nakumbuka mimi nilipoanza kipindi cha Juzi ya Kuogofya, mimi nilidhani Juzi ya Kuogofya labda ni ya walevi peke yake, lakini tumekuwa na watu ambao wameshikwa gerezani, wamekuwa hapa. Na siku ya leo because God, mtu anakuwa na juzi yake ya kuogofya, lakini unakuta ya kwamba jana yake na leo inakuwa ni ya kuvutia sana. Leo kwenye studio na I have an amazing guest. Niko na mgeni ambaye hadithi yake pia itaweza kukuguza. Utaweza kuona vile Mungu anaweza tenda na vile Mungu anaweza kuinua. Unaweza pitishiwa magumu, lakini Mungu akukumbuke. Kwenye studio niko na Mr. Wyclife Owino Oduor ambaye ni Deputy OCS huku Bahati ama mahali panaitwa Bahati Kiugoine. He's the Deputy OCS there, and apart from being a Deputy OCS, he's also a pastor. Na Mr. Wyclife Owino yeye hutambua upasta sana kwa sababu kazi hii atatueleza pale vile anaweza kufanya hii OCS pastor na alikuwa mlevi. Wacha tusikie hii story, hata inani, hata mimi mwenyewe ninakaa mahali ninachanganyikiwa, so sitaki nilete mingi introduction. I want us to go direct to the story. Good morning, sir.
Good morning.
Karibu sana.
Asante sana.
Yes.
Jinsi umetangulia kusema, nashukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi siku ya leo ili niseme moja mbili kuhusu maisha, because we are talking about life.
Yes. Yes, sir. Yes. Yes.
And when we say juzi ya kuogofya, it means juzi hiyo hatukuwa na uhai, hatukuwa na life at that moment. Lakini juzi hiyo inatupea kipawa ya kusonga mbele, because when you look back it motivates you to move forward.
Yes.
Na hivyo ndivyo nataka kuzungumza siku ya leo.
Very good. Mimi ningetaka, sijui kama mimi tu ndio niko interested because I know hata our viewers already they feel that. Uguzie tu ulizaliwa wapi, ulitoka wapi, na hii mambo yako sasa hiyo ya kuogofya ikuje kama imeingia huko ndani.
Asante sana.
Yes.
Mimi ni mzaliwa wa eneo ambayo inaitwa Ng'ia. Nimezaliwa huko kaunti ya Siaya, nimelelewa kule, nikasomea huko kuanzia shule ya chekechea, nikaenda shule ya upili, nimemalizia kule kule from nursery up to form 4.
Yes.
That was day school. I never got a privilege kusoma kwa boarding school. So mimi ni maisha yangu, I'm the only one who have studied from nursery to university bila kufanya boarding. So maisha yangu yote ni day. And now katika day school iko na changamoto mengi, na tulizaliwa watoto 9, mama mmoja baba mmoja, baba mwalimu, mama mfanyi biashara, na wote wameaga dunia, lakini yote Mungu ametulea na ametulinda mpaka leo. Now, kwa sababu sio imenileta niingie hapo.
Yes.
Juzi ya kuogofya ni mambo ambao ukitazama ama watu wakikutazama hauna future, hauna mwelekeo, umepotea. Na mimi ile kitu imeniletea mambo hiyo ya kuogofya juzi yangu ni ya kwamba niliingia katika uraibu, na uraibu wangu ilikuwa ni uraibu wa pombe, na nilikuwa na kunywa sana, na sikuwa na nafasi hata yangu mimi mwenyewe, ninajisahau. Na ile kitu nilikuja kujua ya kwamba from the start it is the influence ya wale watu uko nayo around.
Yes.
Hakuna mtu anza tu pombe bila kuwa influenced na mwingine. So I was influenced by the people ambao nilikuwa nao, naishi nayo karibu, tunatembea hapa na pale, na hata nikiwa shule bado nilikuwa nakunywa. So wakati nimemaliza shule nikaendelea na ulevi, na Tulikuwa na unakunywa hii chang'aa. Unajua sasa kwetu chang'aa though inapikwa, saa zingine nyinyi ndio mnaenda pale mnaitest ikiwa sawa kabla wengine wajakuja.
Yes.
Sisi ndio testers.
Yes.
Na sasa umejua sasa tukiwa hapo unauliza, leo imeiva mzuri wapi? Sasa unaambiwa kwa mama nani hapo, sitaki kuwataja majina manake wengine bado wanatengeneza hadi leo kule mashinani. So sitaki kuwataja majina, lakini sasa unauliza, leo ni wapi kuzuri?
Yes.
So unapata umeamka asubuhi, hujakula, hujakunywa chai, hiyo ndio kiamsha kinywa chako, na hiyo kukosa chakula yote umeraukia hiyo pombe. So unakunywa because sasa mwili haina nguvu, manake hakuna chakula. Kuna kitu sisi tulikuwa tunaita kuchiu, umechiu blackout.
Blackout, yes.
So hii blackout can get you anywhere.
Yes.
Ukitoka kule hakuna mtu chiu blackout kwa eneo ya kukunywa pombe.
Ya kuku.
Mi sijaiona mtu amechiu blackout kwa mahali anakunywa pombe. Hii kitu itakupata kwa barabara, na ikikupata kwa barabara inaweza kukuweka aidha uingie mtaroni ama katikati ya barabara. Na mvua ikinyesha hautasikia hiyo mvua, jua liwake hautasikia hiyo jua, manake you are half dead. So sometimes unapata watu ambao wanakujua, wanakuja wanakubeba, wanakupeleka nyumbani kwa sababu wanajua mahali unaishi. So nimechiu blackout mara mingi sana kwa maisha yangu, na bado sikuacha, nikaendelea. Na wazazi kwa sababu wanakupenda, wanakuambia kijana yangu, hii kitu sio mzuri. But you see now at home, sisi tukiangalia watu wa nyumbani wale wanatuambia tuache, tunaona kama hii watu wajui maisha, wanatupimia hewa juu tulikuwa tunaona ni raha. Then pombe inaenda na mambo ya sigara na mambo ya bangi.
Bangi, yes.
So mimi hizi vitu zingine mbili nilijaribu, sigara na bangi, zikanishinda. Manake sigara nilinunua nikajaribu kuvuta mara mbili, nikakohoa. Wakati huo nakohoa, mtu anakuambia ndiye nafungua. Sasa mimi nilijaribu nikashindwa, nikaambia makazi zangu, nyinyi endeleeni. Hapo niliwacha sigara. Siku mimi nilikuwa nakunywa pombe lakini sigara sikuwa nimevuta.
So kuna vuta
Bangi nimejaribu ikanishinda, nikawachana naye. So the only thing I did consume so much is alcohol.
ni alcohol, yes.
Na Kenya naweza sema ya kwamba pombe ina interfere na venye mtu anafikiria na venye mtu anafanya kazi zake. Such that wakati umekuwa mlevi, wewe unaonanga dunia wewe uko dunia ingine tofauti na watu wengine.
Yeah.
And that's why a drunkard is always ever happy. It's not that he's happy. He's expressing what he desire to have. Ni ile tu hana.
Yes.
Anataka kuwa na furaha lakini afiki mali hiyo furaha iko. And that's why kila mtu anaonanga kama mlevi yote ako na furaha.
Ako na furaha.
No. What they express is not the reality. Down inside them wanataka kutoka. Yani wanaona wale wengine ambao wakunywi wako na maisha mazuri. And also them, they desire to go there. Lakini because sasa wamefungwa kifungo, hawezi fika. And that's when they meet you, they will smile.
Yeah.
They will smile because they need that happiness, they need that joy. But only ya kwamba it is their desire to be there. But because now this one ties them, yani ni kifungo. By the way, ulevi niseme ni ugonjwa. Ukiona mtu mlevi ujue huyu mtu is sick and he needs treatment. Kwa sababu venye mlevi anafikiria sio venye mtu wako sawa akunywi ama hajawahi kunywa pombe anafikiria.
Yeah.
So niseme kitu moja hapa. Kuna siku nilienda tukakunywa na marafiki. Manake chang'aa unajua kwa vijiji zinapatikana tu Karibu na sisi.
Yes.
Chang'aa haiuzwi mbali na mahali watu wanaishi.
Simba. Ni kweli.
Ni karibu.
Chang'aa iko hapo tu.
Chang'aa iko hapa tu, hata ukipiga kona hivi ushapata. Si kitu unatafuta, ni kitu iko tu hapo ushapata. Naye sasa nikakunywa sana. So wakati ninarudi nyumbani, in between our home kulikuwa mlima. So unatokea chini ukikwea mlima ukipanda juu. In between our home na mahali nilikuwa nakunywa, nikajipata ya kwamba sina nguvu because joints ziko weak.
Yes.
And I found myself nimechiu blackout hapo kando ya barabara. And I'm known, hakuna mtu anijui kwa sababu is our kijiji, si kila mtu anakujua. Huyu si ni mtoto wa fulani, huyu ni mtoto wa mwalimu. Na watu wangenibeba na sometimes wangekuacha kwa sababu ni mazoea.
Yeah.
Sasa mvua ikikuja inakunyeshea. Na sasa mvua ikikunyeshea the whole night na hiyo baridi, ukiona siku ya kesho ujue ni Mungu amekulinda. Because I remember a friend of mine ambao tulikuwa my classmate, later on he passed on. Alikunywa pombe akalala kwa mtaro the whole night na maji imejaa. Kukuja kuchukuliwa asubuhi, he stayed in a coma for one good year and he never made it. He died. So ni Mungu, sisi nasema ni Mungu alitunza maisha yetu, kwa sababu tulikuwa tunanyeshewa na hiyo mvua, tunakaa na hiyo baridi usiku yote, lakini bado asubuhi unaamka na bado uko na nguvu.
Ni Mungu ya. Asubuhi unaamka. Sure.
So ni Mungu alikuwa anahifadhi hiyo maisha yetu. Now, sijui niseme mali nilikuja kuachia.
Hapana, bado nataka hapa kuna hii story ulikuwa unatupea siku moja ukipanda kwa mlima. Mvua ilinyesha ama?
Mvua akilinyesha. So mimi ninapanda. Sasa hii wakati, kwa sababu sasa ni mazoea, tukisha kunywa pombe, umechiu blackout, umelala hapo. So wale ambao wanakuja kila siku, mtu hawezi kukubeba because huwezi kuwa mzigo ya society.
Yeah. Yeah, society.
Why they will reject you, and that's where rejection starts. Kila mtu anakukataa.
Okay.
So unawachwa. And mpaka wa leo watu wengi wakipata mlevi kando ya barabara watampita, watamwepa.
Unawacha wanampita wanamwacha. Yes.
Hakuna mtu anashughulikaka na mlevi ambaye amechiu blackout.
Yeah. And I think that's why Mlevi, as you have said, I think that's why Mlevi, because you are talking to a muraibu ambaye pia anapata nafuu. If I count hizo time zile zenye unalala hivyo nje, I concur with you ati mlevi ni wa Mungu.
Yeah.
Hata vile sometimes wewe unajikuta nyumbani haukumbuki kabisa vile ulikuja aje.
Ulipita aje?
Na when tomorrow you wake up, ujaribu kujiuliza nani alinibeba, nobody.
Number 2, wacha niseme. Juu anasema mlevi ni wa Mungu.
Yeah.
Kumbuka eneo hiyo kwa vijiji kuna hata wakora. Mimi na hiyo ulevi yangu yote nitakuwa napiga story yangu peke yangu mansolo nikienda, na hakuna hata nikikutana na wakora ati wamenipiga. Hapo sasa nasema tena mlevi, wakora hata hawana shughuli, because you are, yani venye kila mtu anakuview, you have no value.
Mlevi ni wa Mungu. Alafu hii yote yenye unakunywa, you narrating a story after high school.
Yes, that is after high school.
Haujaenda college.
Sijaenda college.
So between kuenda college na high school hapo ndio umeikamata sawa sawa.
Sawa sawa. But lucky enough, when I joined college, I had already stopped drinking.
Okay.
Yes.
So yako ni hii after high school.
After high school. Yeah, because college nimejoin nikiwa mtu mzima, hata nikiwa kazini.
Oho.
Yes.
Wow. That's wonderful. So ukawa unararua pombe after high school
Sana.
na wazazi walikureject, walikuwa na kureject ama wao pia walikuonyesha upendo?
Wazazi wapo. Walinionyesha, maanake mamangu alikuwa mwalimu wa Sunday school. Na hiyo yote nikiwa mdogo, kwa sababu alikuwa ananifundisha, bado alikuwa ananikumbusha.
Yale mafundisho aliyokuwa ananifundisha nikiwa mtoto mdogo. Babangu ni mwalimu. Angekwambia, mtoto wangu, mimi ni mwalimu, ninafundisha watoto ya wenyewe. Na venye mimi nakuona you are very bright. Ukiwachana na uraibu hizi zote, now you concentrate on your life, maisha yako ni mazuri. So siwezi sema ya kwamba they rejected me. For me, I'm lucky.
Okay.
And maybe that's why I did not go very many miles with alcoholism.
Okay.
Yes.
So mtazamaji, I like what Mr. Owino is saying because actually majority of the youths who are taking alcohol, you will realize that the majority ni from school. Akimaliza high school na because wengine wameonjaonja tu maisha tu pombe hapo shule hivi sasa anakuja kuipractice. Na wengi hata ukiangalia, I know where you are in a good position because kazi yako inakuruhusu, utaangalia hata kwa miraa, wale wenye wako kwa hizi joint za jaba ni vijana hao wadogo wenye wametoka high school. They find, na hapo ndio shetani amekuja kuweka mtego wake, ati anajua transmission yako kutoka high school hapa kuingia college, hapo ndio maisha yako pia unatengeneza maisha ni prime, lakini hapo ndio anakutegea.
Prime.
So unapata you waste a lot of time huko kwa jaba, you waste a lot of time drinking alcohol, you waste a lot of time haujaonja hata huna anything yenye unaweza enda usimamishe. Vile vile after college ama ukiwa huko tu kwa college anakuchokorea kule. So unamaliza college, I've met several engineers but wako kwa pombe, wana practice engineering zao kwa pombe. Na unajua wana practice aje? By showing people mimi ni engineer, nimefanya hivi. But anyway, okay, yes.
Before we go for break, if I, 1 minute. Kama kuna kitu wazazi hawajui, kuna zile boma zinatengeneza pombe, watoto wao ndio walikuwa na, juu sisi kwetu tulikuwa tunatengeneza pombe. Sasa wale zile boma zilikuwa zinatengeneza pombe, watoto wa kutoka kwa hizo boma walikuwa na beba kwa bag zao, wanakuja nao shule ama wanaweka katika fence. So wakati mko na free time, wanachukua ile pombe. Sasa kila, and you see, kuna age kila mtu anataka exploration age, anataka kuexplore, anataka kuonja ina taste namna gani. Then wakati wanaonanga walevi huko barabarani, so wanasema ni hii. So that's how people start taking alcohol while in school. Because wale ambao wanatoka katika hizi boma ambao zinatengenezwa, watoto wao hubeba na kufundisha wale watoto wengine jinsi ya kukunywa.
Wow, now you know. So mtazamaji, we go for a break. When we come back, Mr. Owino will tell us ni nini ilikuja ikamfikisha mahali akawacha pombe and currently ni nini anafanya, kwa sababu hawezi pitishiwa hii mambo akuje akuwe deputy OCS na kwa jina anajua anapata madaraka zaidi, akuwe pastor na akuwe hafanyi kitu kuhusu mambo ya pombe. So we'll get to know more. Don't go away.
Thank you.
Mizpah TV, keeping the fire of the altar burning.
Where are you? Are you stuck?
Yeah.
Do you need clarity? Do you know your purpose?
Mm-hmm. Yes.
Yes.
Hello, ladies and gentlemen, help me welcome this amazing woman who has decided to help the people in the society, because her vision is to light up the world through transformation by touching one life at a time.
Life happened. Things were very, very tough in my life. At that point, I was going to lose my marriage.
Yes.
I was going to lose things I value. I'm this Christian, but I'm not aware of where I am stuck.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm-hmm.
And then I meet a life coach.
Wow. Uh-huh.
My name is Coach Blessed Derby.
Welcome to Mizpah House of Prayer, a space for all people and denominations, a house of prayer, fasting, worship, prophetic and pastoral guidance. We offer facilities such as prayer cells and resting rooms for short or extended stays. We're located in Bahati, Nakuru, just 14 kilometers from Nakuru town along the Nakuru-Nyahururu Highway. Welcome. We cannot wait to host you. We are here for you, your family, the church, and the nation.
No matter where you are, no matter what you have gone through, you are still strong.
We are here to pray with you and for you.
For there is hope for a tree that is cut.
We are here to be a light and a beam of hope in your family and career life.
Join me, Pastor Peter Iregi,
Dennis Ole Jesus Kimani, every Monday, Tuesday, and Wednesday,
6 p.m. to 7 p.m.
as we stand in the gap in prayer for you,
This is Beam of Hope.
where we keep hope alive.
Mizpah TV, keeping the fire of the altar burning.
Welcome back. Karibu tena mtazamaji kwenye kipindi cha Juzi ya Kuogofya. Leo nikiwa na Mr. Owino ambaye anatuhadithia baada ya high school yeye aliingia kwa ulevi. Na sitaki tuende sana, nataka kujua tu vile sasa tunataka tujue vile aliendelea na ulevi alafu akawacha. Karibu Mr. Owino.
Asante sana Jose. Niseme ya kwamba hiyo maisha ya uraibu wa pombe ilinipeleka na sikuifurahia. Hata nikikunywa si ati nilikuwa nafurahia because katika hali sasa nikakuja kujua baadaye, singejua wakati huo. Katika saikolojia inasemekana ya kwamba tunakunywa pombe kwa sababu kuna zile vitu tunaficha, weaknesses zetu tunaficha katika pombe. Hiyo nilikuja kujua baadaye wakati nilisomea mambo ya kisaikolojia kidogo, na nitaongea hiyo mambo baadaye.
So niseme ya kwamba ni nini ilifanya sasa nikakuja kuacha. And Mungu alinipea favor. Hata kuna kitu walevi wako naye, hata kama ana pesa ako na ka influence. Hata kama ana na kuna mtu ako na pesa ako na ka influence, hata influence huyo ako na pesa na atahakikisha amepata hii kinywaji.
Yeah.
So mimi Mungu alinibariki kwa sababu during our time tukigrow as young people in the society, kuna wale walikuwa mbele yetu. We were not age mates, lakini we were near to them, tulikuwa karibu. So kulikuwa na rafiki yangu, though ni marehemu, ndio nataka sasa hiyo kiini ya kuleta sasa ni wachane na pombe. Yeye alitanguliwa kuandikwa katika kikosi cha polisi, aliandikwa mbele zetu. So when he came home we could look at him kama a model to us. Lakini naye akikuja nyumbani, kwa sababu sasa ako na pesa, sasa sisi tulikuwa tuna act kama bodyguard wake kule nyumbani, na alikuwa na enjoy sana. Kwa sasa naye sisi, kwa sababu si pesa yetu, ni pesa yake, so tulikuwa tunakunywa sana, unameza mpaka unajisahau, hata hujui mlimaliza saa ngapi. Sometimes kesho yake mnajiuliza, ai, na nani wewe ulitoka saa ngapi? So you don't know ni nini ilifanyika. So later on he continued, akakuja akatuambia sasa yeye anasomea mambo ya pilot. Sasa akasema basi sasa tutataka kuwa pilot hata sisi tukiingia hii polisi. So kuna siku sasa alikuja nyumbani and there was another.
Na yeye alirudi akawa pilot.
Yeye alirudi akakuwa pilot. Hata alikuwa anakuja na ndege nyumbani. He could land in our local stadium, inaitwa Siaya Stadium.
Wow.
He could land an aeroplane there.
A chopper.
A chopper, yes, ya polisi.
Hey. Oh, ya polisi.
So ya polisi. So tunasema wow. So that one was motivating us kukua close to him.
Yes.
And also he was somebody who was very humble. He was not looking down upon us. So kuna siku sasa kulikuwa na sherehe in bordering division by then ambayo inaitwa Bondo.
Yes.
So Bondo tukaenda sehemu ingine inaitwa Uyoma. And before we go to Uyoma, tulianza uraibu ya hiyo pombe hapo. Hiyo siku sasa walikuwa loaded. Sasa unajua tumeanza mambo ya club hivi. So tunakunywa kajoni waka hivyo. So tukakunywa mpaka kitu kama saa 9. Tukatoka sasa tukaenda Uyoma kule. Kwa sababu kulikuwa na sherehe huko. So inamaanisha the whole night again tukaendelea na uraibu wa pombe until morning, hakuna kulala. Then around 10 tukamalizana na hiyo shughuli. Sasa tunatoka Bondo tunarudi Siaya. And you see from Bondo to Siaya is like around kitu kama 1 hour 30 minutes. Tumerudi. Kurudi tukaenda mpaka kwao, tukaendelea na ulevi mpaka kitu kama saa 9, saa 10 ya mchana. Kumbuka sijalala the whole night na nimekunywa the whole night. So nikiwa nakuja, nikitoka kwao is a little bit, kitu kama 4 to 5 kilometers difference from our place mahali tulikuwa tunaishi. So nikikuja, nikapata my parents were there, na nikakuja, kulikuwa na chumba cha vijana. Mimi kukuja hivi nikaingia direct katika chumba cha vijana na nikalala. So nikaamka kitu kama saa 10:30 ikielekea saa 11. So my cousin was there in our main house. So kuenda kwa main house nikaambia my sister now, nilipata naandaa chakula ya jioni. So nikamwambia, ai, my sister, you mean you are not even fair to me? Because sasa mimi nilikuwa naona nililala, sikukula, nimeamuka sijaamushwa kukunywa chai, lunch sijaamushwa nikule. So nikamwambia, imagine jana usiku hamkuniamsha nikule, breakfast mumekunywa peke yenu hamjaniamsha, lunch ndio hii sasa mlikula hamjaniamsha, saizi unaandaa supper.
She looked at me and she just said, "Bro, rudi ulale." So even me, I just went back and slept. Now the unexpected thing happened on that day. My dad was home. That house iliwachwa mlango wazi, sikufunga hiyo chumba cha vijana, sikufunga because it was during the day.
Yeah.
Sasa mimi katika, in the Bible also says that we will be seeing the hallucinations. So at that time when I went back to sleep, I was in hallucinating. So my dad came in. Na kukuja kwake mi nikaona nimevamiwa na wezi. Ile nduru nilipiga kwa hiyo nyumba.
Yeah.
Ile nduru nilipiga kwa hiyo nyumba. Because sasa hizi vitu nakaa ni kama panga ina kwa chwa. Sasa, yani nina miss, it is like you are dreaming, you are seeing. Now ile nduru nilipiga. Then I woke up. Unajua baada ya hizo vitu zote you will have to wake up. The person I saw was my father staring at me. He never uttered a word, and I never uttered a word. He left without saying anything, and I remained on bed, seated.
But now this is not hallucination. This is your real father.
Now this is now real. This is not this sasa I'm seeing real.
Umetoka kwa hallucination? Okay. Okay.
This is my father now. Real. Namuona sasa. Dhahiri ni huyu, huyu ni babangu mzazi. Amesimama ndani ya nyumba. Because sasa alisikia kelele.
Kelele, okay.
So amekuja kuona ni nini nafanya kijana yake kule chumbani. So anapoingia ndio sasa ile mambo inaisha. Mimi kuamka hivi naona baba yangu ndio huyu. Hakuongea. Na hata mimi sikumuongelesha. Ni nini niliona? When he went back to the house, nilijihoji mahali nilikaa na nikasema, God, because kulikuwa na mchungaji wa Redeemed Gospel Churches, amekuwa akinitafuta sana, okoka. Mimi namwambia mchungaji, masaa inakuja, siku inakuja. Then after that nikakaa nikasema, no, this is the last I've taken alcohol na sitarudi tena, kwa sababu hadi wa leo my cousins wale walikuwa nyumbani, if they remember that story, they still laugh at me up to now. Wanacheka. Because it was not normal during the day for such a person to even have such kind of dreams during the day.
Yes. Yeah.
Na hiyo ndio ilinifanya mimi nikawachana na pombe hapo, na sijawahi rudi tena, and I've never looked back.
Wow. Amen.
Because nikasema ya kwamba now in future kitu kama hii inifanyikie, na labda sasa niko na watoto, how will my children look at me?
Sure.
How will they view me? Ikasema ya kwamba because that one also had brought shame to them. Remember, my dad was one of the best teachers, respected in the society. Nilikuwa nawaletea aibu. So nikasema sitarudi kuleta aibu tena wapi? Kwa boma yetu.
Wow.
Na I thank God because God, Mungu anapenda walevi sana. Na alinipenda, ndio maana alinipea hiyo hari ya kukataa na akanipa ujasiri ya kusimama mpaka leo, na namshukuru.
Maybe if you don't mind, kuna kitu yenye unaweza sema hapa yenyewe Mungu alininasua. Hapa ningeaisha, lakini Mungu alininasua.
Niko na jambo.
Hebu tuguzie hiyo kidogo.
Katika mimi nikiwa mambo ya ulevi, nilikuwa nachanganya ulevi na mambo ya wasichana.
That is the point I wanted, because uliniguziaga hiyo story siku fulani na mi kani touch.
Yeah.
Yeah.
So nilipenda sana hiyo mambo ya ulevi na wasichana. So there's this lady was very beautiful, brown, natural hair, wachana hizi mawigs watu wanaongeza, natural. And I believe that lady loved me more than I loved her. She was very beautiful and she was my girlfriend. Little did I know ya kwamba alikuwa na ugonjwa ama alikuwa na virusi vya HIV AIDS. Lakini kenye ninampendea ni ya kwamba hakuna siku nimeenda na tumeungana na yeye
Without protection.
without protection. Na hata kama ningedemand aje, angekataa. So she was protecting me because she knew her status, lakini mimi sikujua.
Status.
Alinificha, sikujua. Baadaye after some time aliaga. Hapo ndio nilipata kujua stori yake zaidi, na Mungu aliniokoa na yule binti. Na wakati niliokolewa na huyo binti, nikasema Mungu, kwa sababu umehifadhi maisha yangu. Manake mlevi atakangi kujua, na hata hiyo ana hiyo time ya protection, hata ana hiyo time ya kuvaa hizo vitu, yeye ni kuenda kuenda.
Yeah, it is true.
So I was, you know, the Bible says in the book of Proverbs chapter 6, if you read through 27, the house of such women is a highway to the grave. So I was in the highway to the grave, but because of God's grace and mercy, He saved my life. Saizi ningekuwa labda nimekufa juu ya hizo virusi. And during those times, hata hizi antiretroviral drugs hazikuwa, and nobody could afford.
Hazikuwa. Sure.
And that's why many people, watu wengi walikufa wakati huo. Then in our house, my dad alijua, akaweka hiyo picha za hiyo mambo ya from the start you are healthy, ukicheza cheza na wasichana upate ugonjwa wa ukimwi, until now somebody is buried.
Yeah.
So kwa sitting room mali tulikuwa tunakulia, hiyo ndio ilikuwa ni kama kalenda hapo.
Yeah.
So hiyo ilikuwa natukumbusha kwamba ukienda na hii barabara, you are in the highway to the grave. And remember, I was in that highway to the grave. Ni nini iliniokoa?
It is only God.
Ni Mungu.
Yes.
After that, one night kulikuwa na pastor anaitwa Pastor Samson Oyo, hata saizi yako Redeemed Gospel Churches Kenya, Siaya Town. Alinihubiria sana. Then that night sasa nikitoka, I went straight to his house. Si amekuwa akinihubiria hata kama nafanya dhambi. And I believe he was one person that was full of compassion and love. So nikaenda nikabisha kwake, nilikapata yeye na mchungaji mwenzake. Nao akalipo nikaribisha, nikamwambia mchungaji, mimi hata sina mambo mingi. Today ni umekuwa ukinihubiria, leo sihubiri, just pray for me because I've decided today I'm receiving Jesus Christ as my savior.
Amen.
Na nikapiga magoti, nikaombewa, na nikaingia kanisa la Redeemed Gospel Churches Siaya, and I served in Redeemed for many years. Then come the year 2002, no, 2000, nikaenda Kenya, hapo Brooke Bond Kenya Limited, Kericho. So nikawa nafanya kazi ya kwa majani chai, lakini sikuwa kwa picking, nilikuwa kwa factory. Factory moja inaitwa Kimugu Tea Factory, na hapo nilifanya from 2000, 2001 up to 2002. So 2002, I lost two people in my family. My brother, second born, died due to alcohol.
Uh-huh.
Alikuwa anakunywa mnazi kule Mombasa
Mombasa, eh.
na akakufa juu ya pombe. And we lost him. Na sasa yeye alikunywa mnazi mpaka sasa anatapika damu.
Damu.
The liver ikakuwa iwezi function anymore. And we buried him. That one was 202 April. Now same same year, 202 August, a difference of 4 months, my mom passed on. I went and buried them, went back to Kericho. That was 202 August. So nikirudi pale nikafanya kazi, then come December, kazi ya Brooke Bond ikaisha because I was on contract.
Contract.
So ikaisha. So nikapata kazi ya watchman kidogo mwezi huo wa Disemba yote. So January nikaambiwa sasa imekatika. So hakuna contract, hakuna any other work. I had to go back home. Nikarudi kwetu Siaya. Nikakaa mpaka mwezi wa pili. There is a uncle, my mom came from the land of Gusiland, alikuwa Mkisii.
Okay.
So kulikuwa na uncle yangu alikuwa anafanya Serena Hotel. So nikaenda kuishi naye kule Nairobi. By that time now nikawa naenda Redeemed Gospel Churches Kangemi. Hapo ndio nikakutana na ndugu mmoja alikuwa anaitwa Kirui, alikuwa anafanya na Kenya Communications Authority. Hakukujua kupika. Na kwetu umejua mama yangu alitufundisha kwa sababu kwetu hakukuwa na jambo ya mama ati msichana nani. So kila mtu alikuwa alitufundisha mambo ya upishi. So this man never knew how to cook. So I used to go and cook for him chapati, mandazi. So that's how we related. Usingenunua gazeti, singejua what is happening.
Yeah. Yes.
Now he calls me and tells me, bro, si ulisema unataka kazi? Because also serving God without money is a challenge.
Yeah. It's a challenge, quite a challenge.
Is a challenge. Then akaniambia, nao ninaona kwa gazeti, kwenyu ni wapi? Nikamwambia si kwetu ni Siaya. Akaniambia kwa gazeti naona kwenyu recruitment ya polisi iko tarehe 17. Na mimi hapo hapo nikamwambia hata fare sina. He paid for my fare home. Na bahati mzuri recruitment ilikuwa nafanywa kwa shule ya upili ambayo nilisomea. Naye nikaambia Mungu, huwezi nirudisha kwa hii shule bila baraka. And I thank God during 2002 ndio the former president and the late Kibaki took power.
Kibaki.
Na ilikuwa zero tolerance to corruption. Hapo ndio nilibahatikia. Maana yake mimi sikulipa even 1 cent ndio niajiriwe. Free.
Wow.
Na hiyo si unasema ni Mungu.
Ni Mungu.
And mind you, by the time now ninaenda hiyo recruitment, my father was bedridden. Hata nikienda recruitment mimi nilimwacha kwa kitanda. Angesimama, angetembea, alikuwa anasaidiwa. So kufika recruitment, tukaenda mbio, tukafanya kila kitu. Then jioni ikifika, basi sasa tukaseparatiwa. Kulikuwa na watu wanaenda General Service Unit. In fact, before that wakaita majina watu 12, wakaitwa wa kwanza. Hata mimi nikasema labda nimebaki. Then the next group wakaita watu 5. Then the other group hawakuitwa majina. Sasa wao wakabaki. So we were 3 groups. A group of 12, 5 na hao wengine, because tulikuwa 33 in number, wale walibaki to the last session. So hii watu 12 wakaambiwa wataenda Kiganjo, na hii watu 5 ambao nilikuwa amongst the 5 tukaambiwa tutaenda GSU Training School Embakasi. Then hawa wengine wameambia sasa nyinyi hamjafaulu, mtajaribu next time. Mimi hivyo ndio nilijikuta GSU Training School. Then Kule kulikuwa na hizo magari zilikuwa naandikwa number 33 Embakasi Power. By that time, I don't know why it was being written that way. Number 33. Mimi hata Nairobi sikuwa nimekanyaga. Nilikanyaga wakati wa training. Hata sijui hizo streets zilikuwaje. Then tulijoin college on 10th May 2003. Kufika tarehe kumi na 23, barely 13 days in training, my dad passed on.
Oh.
Sasa nikapewa nafasi siku 7. I came and mourned my dad, and after laying him to rest, I went back and continued with the training. People, because the nature of training ni paramilitary, ilikuwa ngumu, watu walikuwa na toroka. Lakini mimi what was motivating me, nikiangalia nyumbani, nikasema hiyo ufukara sirudi tena. That motivated me mpaka wa leo.
Wow, because of time, naona tumebakisha dakika 2 peke yake.
Yes.
Now sasa umekuja ukaingia Kenya Police and you ukakuwa officer promoted, umekuwa hivyo, you are also a pastor.
Yes, I am.
You are also a pastor.
Mi pia ni mchungaji.
Yes. Now tuguzie tu kidogo how you were working a pastor, una historia ya ulevi na wewe ni OCS hapo, Deputy OCS, inaenda aje?
Yes. Nikiwa GSU, there's a slogan we used to say, because ilikuwa viewed as a suffering unit, because there is no money. You only depend on your salary. And by the way, GSU people are the ones who follow the Bible principle ya kwamba toshekeni na mshahara wenyu. So I was disciplined on how to sustain myself based on my salary alone.
Salary, yes.
Then tukaiweka slogan nyingine, tukaibadilisha General Serving Unit to God Service Serving Unit. Yes. Sasa tukaibadilisha ya kwamba sisi ndio tunatumikia Mungu katika ukweli, because in GSU hakuna corruption. Sasa who will corrupt you? And our nature is operation. So I served in GSU for 15 years. So God was training me on how to survive without surviving on other people's pocket, but other than my own salary.
Sure.
Then come 2018, because of time, come 2018, I shifted to general duties. But before then, I did a diploma in theology, and later on I did my bachelor's of arts in criminology and security studies, Egerton University. So I graduated from Egerton University, and later on I served in Kinangop. And while serving the people of Kinangop, let me tell you, I met drunkards again. And while arresting them and talking to them in the station then, I did not even rise to the rank. Those are the people who prayed for me to receive the rank I have today, because the way I was serving them.
Wow.
Now, I normally tell people, hii madaraka yangu pia sikulipa chochote. And people may buy promotion. I never. The prayer of those people. Hao watu wanaonanga walevi. And that's why mimi siwezi chokoza mlevi, because it is them who made me to earn this promotion.
Yeah.
Their prayers, as much as ni walevi, ni maombi yao Mungu alisikia na mimi. And that's why mimi, even if I meet mlevi, even in uniform, hata sasa nikikutana na mlevi venye niko, I will hug them, because it is them who made me to be what I am today, through their prayers and through their love.
Wow. Yeah.
Na wakasema sisi tunakuombea upate madaraka, ukuje sasa utudumie ukiwa mkubwa, juu sikuwa na wanyanyasa. And up to now in the station where I serve, we arrest those people and they are in the cell. Before releasing them, I talk to them how to stop alcohol. And because of time, let me summarize.
Yeah.
And I've received many information outside. Mtu anakuambia, umejua uliniongelesha, siku hizi nimewacha pombe. Sometimes parents wanakutana na mimi, oh, nilielezwa habari yako na mtoto wangu, siku hizi amebadilika.
Yeah.
And that is the joy. Then kuna kikundi inaitwa Bahati Christian Community Fellowship, BCCF.
I'm a member.
Okay.
Na hii Bahati Christian Community Fellowship tuna maungano ambao sasa mimi niko katika counseling department, of which tunakuanga na crusade, tunaita hawa walevi, tunawaandalia chakula na tunawahubiria, and many have changed.
Yeah. Okay.
Na wengi tuko nayo kanisani. Ukienda PCEA Emmanuel Macedonia, ukikuja AIC Kiamaina where I'm a pastor also, utapata wale ambao wamebadilika na wamewacha pombe, wako na sisi kanisani. And that is what we are doing now because of the kingdom.
Wow. Wow. Hey, thank you very much, Mr. Owino. And I think we'll do more. We'll have time. Maybe we'll organize that you come here maybe on one Thursday and tell us now what you're doing, because hiyo ni huduma ambayo inahudumia kabisa. Tutapanga tu na utakuja uelezee watu so that mwenye ako huku anaweza taka kujua zaidi atajua. Because of time, mtazamaji, tumekuwa na hadithi ya Mr. Owino, who is the deputy OCS but also a pastor mwenye umeona amebadilisha cell inakuwa rehabilitation, and that is service to God. Hiyo ni service to humanity, which is service to God. So thank you very much for having time na hata kuwatch kipindi cha Juzi ya Kuogofya. Na ukitaka kuona marudio ya hii kipindi, make sure labda umeona peke yako, you want to watch the program with your uncle, your brother, husband, it will be repeated on Thursday saa 3 usiku. Make sure you watch. So tunafika hapo, hatuongezi la mitume wala la nabii. Nasema asante. Thank you.